Wateja waliounganishiwa maji ni 37. Mradi unasaidia kupunguza magonjwa ya mlipuko, unasaidia wananchi kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi badala ya kutumia muda mrefu kwenda kufuata maji. Unaboresha elimu kwa wanafunzi kwa kupunguza muda mrefu wa kwenda kufuata maji. Gharama za utekelezaji mradi huu. Hadi sasa mradi huu umefikia 100% na umetekelezwa na mkandarasi kwa gharama ya shilingi milioni 419,266,859. Uendeshaji wa mradi. Mradi unaendeshwa na wataalamu wa chombo cha maji Uchindile kwa kushirikiana na RUWASA, ambapo hivi sasa tuna jumla ya wateja wote na pamoja na vituo 58. Ukamilishaji wa mradi. Mradi umekamilika kwa 100% na hivi sasa wananchi wanatumia maji na kunufaika na mradi huu ambao umekamilika tangu Januari 2023. Iliyokuwa kero kubwa kwa wananchi wa kijiji cha Uchindile, RUWASA kwa kushirikiana na kijiji cha Uchindile, wananchi na halmashauri ya Mlimba ilianzisha mradi huu wa maji ya kupampu ambao umebuniwa na RUWASA Kilombero na kutekelezwa katika kipindi hiki. Mradi wa maji Uchindile umejengwa kwa kupitia fedha za serikali kwa mpango wa lipa kwa matokeo, yani PBR. Mradi huu umetekelezwa na mkandarasi aitwaye
Jina naitwa Baraka Josia Mwalongo, mkazi wa kijiji cha Kitete, kata ya Uchindile. Hapo awali tulikuwa tukipata shida, tulikuwa na changamoto nyingi sana. Kwanza kabisa ilikuwa ni maji pamoja na umeme, lakini kwa sasa tuna umeme wa uhakika na maji kama hivi, karibia kila kitongoji kina maji. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru mbunge wetu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia.